Tumeona kwenye zile nyumba za makazi kuna nyufa zinazoanzia madirishani kushuka chini, zipo nyingi. Sasa tusipozidelete sasa hivi zitaleta shida muda si mrefu. Mkuu, tumeona na wenyewe wamesema tatizo la mafundi. Kwa kweli mafundi ambao waliwachukua workmanship kidogo ni ya chini.
Ni kweli kabisa, wala tusifichane. Haya majengo yamejengwa chini ya kiwango. Yaani ukiniambia mimi anakuja mkubwa wangu wa kazi awe waziri mkuu, aje rais, aje makamu wa rais, au unakuja Mwenge niseme naupitisha hapa, labda aseme yeye nataka nikaone hapa kwa sababu taarifa lakini mimi kusema nichague mradi huu, unamleta mtu aje aukague aone hela yake aliyotuletea na jinsi kazi ilivyofanya, sio. Tukiwa kweli, hata sisi na majengo mengine, ingekuwa wewe ndio nyumba yako, fundi anakujengea vile, hata polisi ushampeleka. Sina uhakika kama kuna fundi wowote ambaye nyinyi mliompa kazi hapa akakujengea chini ya kiwango na sasa hivi mna kesi iwe polisi au mahakamani, unadai hela yako ambayo uliyomlipa kwa kufanyia kazi ambayo sio ile mliokubaliana. Kwa hiyo hili tunaondoka, lakini picha tuliyokuwa nayo kwamba yani huu mradi umetekelezwa chini ya kiwango. Ukiona rangi sio, uwekaji wa tiles mpaka leo mmeona wenyewe mnabomoa, ni gharama. Lakini hizi hela zililetwa milioni 700 kumaliza majengo yote. BOQ inawezekana kwamba wewe huna, lakini TAMISEMI ipo. Ndio maana hata ukiletewa boma kumalizia la darasa sio nakuletea milioni 12 na laki 5. Hakuletea hata BOQ, si ndio? Wameshapiga mahesabu kwamba milioni 12 na laki 5 darasa litaisha, itawekwa gypsum, itapigwa rangi, itawekwa tiles, itawekwa na madawati 15 na ngapi kama shule ya msingi, sekondari, meza na vitu vitawekwa. Yaani hiyo hela yote wanaamini inatosha. Kwa hiyo hizi hela walizoletea milioni 700 ni imani ya serikali kwamba majengo yote mlioelekezwa yatakuwa yamekwisha na kwa kiwango kinachotakiwa. Ila hela iliyobaki ni milioni 200, milioni 40 laki 2 95 672. Sina uhakika kama inaweza ikamaliza kwa majengo yaliyobaki. Sina uhakika. Lakini kwa mujibu wa bajeti ya serikali inatakiwa lazima imalize. Kwa hiyo mkurugenzi, ujipange na timu yako kwamba lazima hayo madarasa yaishe, Bwalo liishe, maabara ziishe. Hata kama yamejengwa chini ya kiwango, angalau hayo yafikie, lakini haya ambayo hayajaisha yajengwe kwa viwango vinavyotakiwa. Ile maabara imaliziwe kwa viwango inavyotakiwa. Ili kosa ambalo mlilifanya, ndio maana hata kabla hujasema, wakati namuuliza yule fundi, tunaambia wewe sio fundi, kwamba analazimisha kufanya kazi ambayo hana ujuzi nayo. Na mtu yeyote, tuachane sijui mhandisi au nani, mimi sina utaalamu wote huo, lakini kuja tunaangalia ile nyumba ninokaa au nyumba ninokaa nyumbani au nyumba zingine ofisini mkienda zikoje, ile inaonekana kabisa kama pale unaona huyu aliyopiga hapa sio fundi tiles. Hahitaji mhandisi, kwa sababu sisi tuliotoa hela ambaye tumekutanguliza wewe mkurugenzi, unachukua uwe wa kwanza kuwa na uchungu wa hela kuliko mtu mwingine wote. Hapa sikulipi, sikulipi, kwa sababu kazi uliyofanya kinyume na mkataba na haina ubora huo. Hata hapo mkiona hizo tiles, ukiangalia hizo tiles hapa tulipo hapa, Unaona kabisa hizi zimewekwa na fundi ambaye sio. Sasa ikishakuwa chini ya kiwango, tunashindwa kuwa na maneno mazuri tuseme sababu ni nini, kwa sababu mnapoambiwa tafuteni tutajenga kwa kupitia force account, haina maana kwamba force account upate fundi ambaye asiyekuwa na sifa. Jengo la wizara yetu pale Mtumba Dodoma limejengwa kwa force account, lakini ni ghorofa ambayo yaliyojengwa na wakandarasi yamejengwa nyumba za chini na hela haikutosha. Iliyojengwa kwa force account imejengwa ghorofa na hela imeongezeka kidogo sana, ghorofa imeisha, lakini lina ubora na ni bora zaidi na kubwa kuliko yaliyojengwa. Hiyo ndio ilikuwa dhana ya serikali kwamba unapata ubora ni ule ule, lakini kwa gharama nafuu, sio upate kwa gharama nafuu na ubora wa chini. Hiyo haikubaliki. Yaani haina maana kwamba force account ukapate kitu ambacho hakistahili. Lakini la tatu, kwenye hizi huko mnakoendelea, kama mtaendelea kutumia force account, ni vizuri ukampa fundi kutokana na, kama unasema natafuta fundi wa ujenzi, awe fundi wa ujenzi wa jengo, kamaliza kazi yake, unatafuta fundi wa kupaua, fundi wa kupaua. Kama unatafuta fundi wa rangi, mtafute fundi wa rangi. Kama fundi wa tiles, unatoa tenda kwa fundi wa tiles, ili upate mafundi ambao wenye ujuzi wa kazi husika, ili kazi yetu iwe bora. Kwa hili mlilolifanya, maana yake sasa nyinyi mmetafuta mkandarasi, ila kwa njia ya force account, yaani yeye anakamata kazi alafu ndio akatafute mafundi wengine. Maana yake yeye kwa kila kwenye fundi, hata kama sio kazi yake, atataka kwamba achukue nini? Hela, hata kama kazi haifanyi. Ikishindikana ndio anafanya mwenyewe, anakwambia mimi ni fundi, yote nafanya. Ndio kama yale tuliona pale. Kwa hiyo ikishindikana, bora tuende huko huko kwa wakandarasi. Yaani hata hii mngemtafuta mkandarasi kwa bei hizi hizi na ingejenga majengo haya haya na ingekuwa kwenye ubora mkubwa. Pale nani Tunduma, tusiachukulie mbali Tunduma, si wanajenga kwa force account, lakini si anamtumia TBA. Aliingia na mkataba kama mkandarasi TBA, alipoona anasuasua, wameterminate mkataba. Sasa hivi amekuwa kama TBA, kama ni msimamizi tu wa majengo, na sehemu zingine anamtumia TBA kama mkandarasi, lakini kwa wanasema nini kutokana na yeye anaenda kununua mwenyewe Tunduma vifaa vyote labor based, kwamba yeye ni ufundi tu, kwamba vitu unaenda kununua wewe mkurugenzi, unataka nini TBA leo? Nataka matofali, anaenda kununua matofali ya block, anampelekea. Anataka nini leo? Rangi, rangi, lakini fundi ni TBA. Sasa tukianza majengo haya ya serikali yanatumia gharama kubwa, tukatafute mafundi ambao wasiokuwa na sifa kwa kisingizio kwamba cha force account, hiyo haikubaliki na hamna mtu atakuelewa, atajua umetafuta fundi kwa maslahi yako, kwa sababu sheria wala haijasema hivyo. Sema katafute fundi, muwashindanishe, mpate aliyekuwa bora wa gharama nini na gharama nafuu. Useme wewe wenyewe watasema kwenye nani zao zile wanazoleta. Kwa hiyo ni ndio maana nasema yale ndio tuliyoona hapa. Ndio maana umesema kama mlivyosema, mnawalipa lakini wao hawalipi. La maabara ambayo imekuwa ndogo, mimi nadhani kwamba ni kwanza tuwasiliane na watu wa elimu ndio watushauri kama vigezo ukubwa wa jengo la maabara linatakiwa liweje na likipungua athari yake ni nini. Je, lile linaweza kutumika kama maabara au vipi?
Kama haliwezi kutumika, basi tushauri tufanyike kama darasa, alafu kwenye mapato yenu ya ndani mjenge maabara inayotakiwa kwa mujibu wa nini? Wa TAMISEMI au kwa vipimo vya serikali. Sasa hapa ndio maana mnaweza kuja kusababisha hoja, sababu jengo kwanza alikwisha kwa wakati, lakini inawezekana hapa mkamaliza muda na hela zikaisha isitimie, utakuja kumwelezana. Mmeongeza vyumba, jambo jema. Mmeongeza vyumba vya madarasa tofauti na maelekezo, maana ukiongeza nakula hela, si ndio? Mmeongeza ofisi kila jengo ambazo zilikuwa hazipo kwenye maelekezo, ambao mimi nasema ni jambo jema. Sasa hizi ofisi gharama zake nasema hizi tunatoa pesa za nini? Za ndani, mapato ya ndani. Madarasa mawili pesa za madarasa, pesa mapato ya ndani, ili yale manane yake, yaani mtu bwana, manane yako yale hela zako ni haya, bwalo lako ni hili, kila kitu kilichobaki ni hili. Lakini sisi tulijenga haya kwa sababu tutahitaji hata mwakani tuko na upungufu kuliko huu. Lakini kujenga kinyume na maelekezo, sababu hizi hela zinakuja na muongozo, ni utovu wa nidhamu. Unajua, ukijenga kama hivi kwamba ukiongeza unaweza ukasifiwa kama ikimalizika, yaani yale yalikuagiza yote yamekamilika na umeongeza, utapongezwa. Lakini kwamba kama yale maelekezo mtu aliyokuagiza hayakutimia, yaani kuja kumwambia kwamba hapa niliongeza darasa, hiyo sio sababu. Sasa mimi nilikwambia ili shule hii isajiliwe viwepo vitu hivi. Ilipaswa kwanza mmalize vile mlivyoagizwa, alafu ndio muongeze vingine. Kama mtaongeza vingine kwa chanzo kingine cha fedha ni sawa sawa. Kwa hiyo tujenge majengo yetu kwa mujibu wa miongozo tunayopewa. Narudia, tunasema sijasema kwamba huwezi kuongeza. Ukiongeza basi isiwe kwenye gharama za, yani isije kuwa ndio compromise ya kusema sikumaliza bwalo kwa sababu hela yake nimejenga madarasa mengine mawili. Hiyo haikubaliki. Sikumaliza bwalo kwa sababu nimejenga ofisi nyingi, hilo halikubaliki. Lakini la mwisho ni vizuri kwamba wakati tunasubiri mhandisi kutoka TAMISEMI, ni vizuri mkachukua mhandisi wale wale MUST ambao kwa mnamlipa kwa mkataba aendelee na kazi hapa, na kama kuna kazi nyingine. Huwezi miradi hii mikubwa inatumia gharama kubwa, yani tuijenge kwa kutumia kule kwetu tunasema ramli, yani kwa kubahatisha, haiwezekani. Lazima tuwe na wataalamu ambao wanatuongoza. Hizo kamati zote ambazo mnazoziunda, zingine zote zina wataalamu. Hata kusema sijui kamati ya manunuzi ina katibu wa kamati afisa manunuzi, si ndio? Ana utaalamu aliosomea. Useme sijui kamati labda ya mapokezi ndio, lakini kuna wataalamu wanatoka kule, yani kuna utaalamu. Sasa kamati hii ya ujenzi lazima awepo mhandisi. Kama hamna, waliobaki wote sio wahandisi, hawawezi kutoa mwongozo wote kuhusu ujenzi huu. Swala la kutokuwepo kwa BOQ, yani hizi sababu za kusema kosa ujenzi, kosa sijui mhandisi wa ujenzi, kupanda kwa gharama, si ukichelewesha, si mlizima na miezi 6 eh? Ukishachelewa lazima gharama zitapanda. Sasa mtu nitakuuliza mimi, kama uliona gharama zinapanda, uliongozaje majengo? Kama una gharama zikipanda, si unajua kwamba hata hichi nilichoambiwa uwezekano wa kumaliza haupo. Kwa nini muongeze majengo mengine na gharama kumbe ya vitu vimepanda? Ukiona sababu haina mashiko, si ndio? Ingekuwa gharama ya vitu vimepanda, msingeweza kuongeza majengo. Yaani ingekosa sababu na mashiko kama mliambiwa kwamba mjenge majengo 8, mmejenga 7, mmejenga 6. Hapo unasema vitu gharama imepanda, ndio maana tumeishia hapa. Na ingekuwa kwamba yale yote yaliyoelekezwa yako Ila labda umekwama huko kwenye finishing, kuwalipa mafundi, yani huko ndio nasema ile imekatia hapa. Kwa nini kwingine ifanikiwe hapa? Yaani kupanda gharama zipande hapa tu nani Mlowo au Mbozi? Hapana. Ni vizuri kama nilivyoelekeza mwanzoni, tutafute hela kutoka vyanzo vyetu, tusianze yani kugombana TAMISEMI mapema iwezekanavyo. Wameleta, lazima watakuja kukagua. Kwa niseme ni kamati ya ulinzi na usalama mkoa imefanya kazi nzuri sana.